Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na H Baba pamoja na Karima Story na Diamond Platnumz bwana.
Mm.
Hawa na wenyewe wameingia katika gumzo. Tunafahamu kabisa kwamba H Baba bwana aga zivi na Diamond.
Yeah, of course.
Sasa H Baba kupitia akaunti yake ya Instagram kuna hii video bwana ambayo ameweza kuiposti ambayo inamuonesha akizungumza kwamba bwana kila msanii ambaye anaenda kuhojiwa kwenye TV fulani, hajaitaja jina lakini kodi ni nyepesi sana, so inafunguka chapo.
Mm. Inafunguka.
So anasema kwamba kuna kwamba television fulani bwana ambayo kila msanii akienda pale anafanya interview, lakini mwisho wa siku anaulizwa
Mm.
unaonaje mziki wa fulani, anaupeleka wapi mziki?
Mm. Mm.
Sasa anasema unamzungumzaji wa msanii unaonaje jinsi?
Unamzungumziaje huyo msanii? Mm.
Sasa anasema kwamba wale wasanii unakutwa wanashindwa kujibu jibu ambalo labda la kumpinga au la kumpondea kwa sababu kamera, mic ile, mtangazaji, studio hapo ulipo, vyote ambaye anatoa pesa ni huyo mshikaji ambaye umeulizwa.
Kwamba studio ulipo. Ni mshikaji ambaye ndo msanii. Mm.
Kwa hiyo hawezi kumpondea. Kwa hiyo sasa itabidi ukubali na kusema mziki wake bwana unaenda vizuri, anapeleka mbali.
Itabidi ukubali. Anapeleka mbali nini, ni mpambanaji, yuko vizuri. Mm.
Unaona sasa, unajua hata Nali Chege alishaga sema kwamba mimi siwezi sasa hivi kuweka vita na Diamond.
Yep.
Diamond ni bosi. Unaweka vita na bosi.
Yaani Diamond ni kama Joseph Kusaga.
Diamond kama Joseph Kusaga ana television yule ambayo ndo kitu kikubwa kwenye muziki wako.
Mm. Mm. Yaani mziki bila uwepo wa media, manake msanii anakuwa hafiki popote.
Sio kila kitu.
Kwa hiyo media ndo zina push ngoma iweze kufika mbali zaidi.
Unaona?
Mm.
So akasema kwamba yani mimi siwezi kabisa kubishana na Diamond, ni hatari sana.
Okay.
Lakini vile vile Diamond huyo ndo anaandaa show.
Mm.
Anatuita sisi wasanii. Kwa leo ukibishana naye utakula wapi?
Unapata chochote. Mm.
Unaona? Sasa hebu kwanza tumsikilize hapo H Baba alafu tuje tuangalie ni kitu gani ambacho Karima Story kaweza kukiandika.
Unajua kuna kituo kimoja cha redio wenyewe kila msanii aenda kuhojiwa pale, wanamuhoji, unamuonaje fulani? Yaani mziki kaufikisha wapi? Yaani wewe unamuonaje? Sasa ukiangalia mbele unaona kabisa, unaona kamera ni huyo huyo mtu, unaona mtangazaji anapokea mshahara kutoka kwa huyo huyo mtu. Wote muongeaje hata kama ni wewe? Ndio maana wasanii wengi wakifika.
So kama ambavyo umemsikiliza hapo H Baba, Karima Story akaja akasema kwamba mnajua H Baba sio mzima jamani. Kwani hamjui kwamba Diamond TV ni kwa ajili ya kusifia na kupromoti nyimbo zao? Anasema kwamba kwani H Baba pia ni chawa?
Kwamba ulikuwa hujui kwamba hiyo TV ipo kwa ajili ya Mm.
Ulikuwa hujui kwamba Wasafi TV yani tena sio Wasafi TV, Diamond TV ni kwa ajili ya kupromoti na kusifia nyimbo zao.
Okay. Mm. Kwa maana yake ni kwa ajili, maana yake ni Wasafi TV ambayo ni Diamond mwenyewe sasa pale. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba kwani jamani, si mlisema redio na TV sio vyake? Sasa leo imekuwaje tena? Anawalipaje hao watangazaji na wakati hajawaajiri?
Mm. Walishasema kwamba sio ya kwake. Okay.
Kwamba sasa si mlisema Diamond ile Wasafi TV sio ya kwake, sasa hao watangazaji anawalipaje?
Okay.
Sasa kwamba ndo hapo sasa, yani wanaona aibu wenyewe. Sijui linaishaje hili kwamba sijui linaishije hili jamaa. Kwa sababu kwamba umeona wabongo bwana kwa kuudhi. Kwa sababu kwamba wanajitekenya alafu wanacheka wenyewe. Kwa sababu kwamba hata mimi nashangaa jamani. Kwa hiyo mwingine sasa kwamba kabisa, yani hata wajishtukii. Kwa sababu kwamba hizi shida zao, kwamba hizi shida nazo saa nyingine ukishindwa kuzicontrol utadhalilika. Ndio kinachotokea sasa kwa huyu H Baba.
Mm. H ba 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 ba.
Kwa H Baba ana shida.
Mm. Watu mbona anasema anajenga nyumba milioni 200? Kweli mtu ya mamake.
Alafu sio yake.
Na sio kwamba mamake ni nyumba ya kwanza kumjengea, ana nyumba nyingi kama tatu hivi ambayo alimjengea mamake. Kwa hiyo mtu milioni 200 na ni mfanyabiashara wa magari Mwanza.
Milioni 200.
Kwa maana yake yule yuko vizuri kiuchumi. Mm?
Kwa hana shida.
Hana shida yani. Kwa hiyo anaamua tu kushabikia nini mziki, kupinga na pinga. Unajua kuna Ile kipindi kile mzee Diamond amesema vibaya na Ustaz Juma, alimsifia Diamond. Akasema ile ngoma ni kali, mbona bana Ustaz Juma yeye acha chuki. Kwa kuna ngoma ya wa kuna kipindi
Ngoma ya wa. Kwa Ustaz Juma aliponda ngoma ya wa. Unaona, lakini H Baba akasema bwana, hiyo ngoma jamani mbona ni kali.
akasema hiyo ngoma mbona kali.
Mimi nilisema tu kwamba
Koffi karudia maneno kwenye ngoma.
Koffi karudia nini? Karudia maneno kwenye ngoma. Kwa sasa kwamba maelezo mengi kitu chenyewe kirahisi tu. Si mseme TV na redio sio kwamba si mlisema TV na redio sio vyake. Leo hii anawalipaje hao mnaosema anawalipa? Kwa sasa kwamba kama hujaelewa nilichoongea, baki na ushabiki wako. Sijui yana maana gani. Kwa sababu kwamba sitaki mambo ya kutoana, kwamba ya kutoana ndugu yangu. Mimi nimekwambia kama hujaelewa baki na ushamba wako. Endelea kuamini unachokiamini. Kuna tatizo gani kwani? Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hawa wazee wa zamani wana stress sana. Muda wao ushapita, wanalazimisha mambo tu ili watrendi. Anasema hawakubali matokeo.
Kwamba jamaa ameshapita, ameshaondoka. Inabidi mkubali nani Mondi ameshapiga hatua na kina H Baba walikuwa ni wakongwe, wanatakiwa wabaki kama washauri wakuu kwenye muziki.
Na ni Chibaba wa zamani.
Vijana tunatakiwa mpite njia. Sisi tuliupigania muziki na ukatambulika, na nyinyi itakuwa sasa muendeleze
Manake sasa kila mtu ana mshauri wake. Kwa Diamond kule naona yupo Baba Levo,
wa muziki. Baba Levo, ya Baba Levo pia na nani tena ambaye yuko pale? Wengine wale wenyewe ndio wenye muziki sasa.
kuna Mkubwa Fella, Babu Tale.
Wale ndio wenye muziki Bongo. Yaani wale ukiangalia wasanii wote wa Kongo kina Juma Nature,
Huku kwa Harmonize kulikuwa na Q-Chief.
Asivi ndo hayupo.
Unaona? Asivi kuna Ichibaba anampa madini.
Asivi kuna H Baba anakuwa anamshauri bana dogo, fanye pita hivi, fanye hiki na hiki. Okay, ili ufike mbali zaidi.
Kwa sasa kwamba huyu hapa anasemaje? Anasema kwamba tatizo huyu jamaa hana mshauri. Mara eti mtoto wa Woya ni wa kwake. Ili tu apate kiki. Woya naye amegoma kulipatia kiki. Hivi alisemaga mtoto wa Woya ni wake.
Alisema kwamba hivi amtunzie damu yake.
Damu yake.
Sasa haikujulikana damu ipi ambayo anaiongelea. Na unaona ukiangalia pale DP kamweka nani? Kamweka Irene Uwoya. Kwa hiyo unaweza kusema vipi, labda wanakuwa na uhusiano.
Okay. Umeingia saa kwamba lakini jamani kaongea ukweli. Huyu hapa akasema ukweli gani? Kwa sababu kwamba anasema kwamba katazameni online zote wanamuongelea nani? Anasema kwamba wao Wasafi ndo hawapendi hela kupitia Diamond ama? Kwa sababu kwamba akili fyatu hazijielewi. Kwa sababu kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba na hizo media zingine je, hata wakimwongelea kwani uongo au hizo sifa sana stahili kupewa? Mwingine anasema kwamba kusema ukweli hakuna mtu anaboa kama huyu mtu mzima hovyo.
Kama H Baba. Kawakosea nini? Anaboa.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.